Bwana sifiwe sana. Karibuni nyote siku ya leo. Tuangalia neno la Mungu atuelekeze, atufahamishe mapenzi yake. Kichwa changu leo ni uchawi au Mungu. Uchawi au Mungu, yani tutamcha Mungu au tutaogopa uchawi. Nataka nianze kusoma nikisoma Yona 4 mstari wa 2. Imeandikwa hivi: akamwomba Bwana akasema, Yona ndiye naomba, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe umungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Maelezo ya Yona sababu yake kutoenda Ninawi ili wahubiria watu vile Mungu alivyomtuma. Yaani Yona kitu ambacho hakufurahiwa nayo ni neema ya Mungu. Kama ingekuwa anatumwa awahubirie, awaonye, awaambie watubu, halafu moto ingetoka mbinguni wachome, Yona angekuwa na shida, angeenda angefanya hiyo kazi. Lakini kilichomsumbua ni ufahamu wake wa kusema hapana, Mungu atasema atafanya na ukali huo, halafu hatafanya. Atawasamehe tu, waruhusu tu kuendelea na mambo yao bila kuwadhulumu. Kwa watu wanaona bora wajiinue, wadhulumu wengine. Na mwingine akipata shida, mwingine akidhulumiwa, sio mimi najisikia nafuu, sababu nimehepa, sababu ni jinsi kama mtu mwingine nikianguka mimi huwa nacheka, sababu bora mimi sijaanguka vile yeye ameanguka. Kwa hivyo hiyo inaleta aina ya maisha. Mambo hayo, mawazo hayo ya kufurahia wengine wakianguka inaleta aina ya maisha ambaye naweza sema ni tamaa dhidi ya uchawi. Kulingana na maisha hiyo, inafahamika kila mtu kinachojaa moyoni mwake ni nini? Tamaa. Yaani tamaa ya dunia, tamaa ya pesa, tamaa ya utawala, tamaa ya wanawake, tamaa ya shamba, tamaa ya ng'ombe, tamaa ya sauti, tamaa ya sifa. Sasa kila mtu anapambana kwa uwezo wake akamilishe tamaa yake. Na kinyume chake ni wivu. Wengine wanapotuangalia tukisonga mbele, wanakuja dhidi yetu, wanakuja kutuzuia, wanakuja kujaribu kuturudisha nchini, sababu ya hawa pia wanatamani hivi vitu. Kama tukisema kuna mwanamke ambaye ni mrembo, sasa mtu mmoja anamtaka sana, mwingine anamtaka. Kile kitu gani kitamzoea huyu mmoja asimshike mwanamke? Ni ufahamu wake, na mwingine pia anamtamani yule yule mwanamke. Sasa ndivyo kwa maisha. Watu kulingana na hali ya maisha ile ya jadi, kila mtu inafahamika na kila mwenzake anatafuta mbinu za kukamilisha tamaa yake. Lakini sababu watu ni wengi, ni vitu ni chache, wengine wanakuja dhidi yake. Na inaweza kuwa wale wawili kwa mfano ambao wanatamani huyu mwanamke wanapigana mwereka, au wanajaribu kuuana na kisu au nini, lakini kabla hiyo haijaingia kuna kizuizi kingine kinaitwa wivu. Na wivu ni asili ya uchawi. Na watu huwa wanaogopa wivu, watu huwa wanaogopa uchawi.
Na ule woga wa wivu, yani woga wa chawi, ndio inasaidia watu wapumue, sababu inazuia hata watu wakiwa na njaa na tamaa mioyoni mwao, wivu, uoga, wivu, uoga wa chawi unawazuia wasifanye kile ambacho tamaa yao inataka kuwapeleka wafanye. Sasa hiyo aina maisha ya jadi pia inaitwa Ubuntu mara nyingine. Ubuntu najua sio Kiswahili, nafanana na utu wa Kiswahili, lakini singependa kuongea na utu wa Kiswahili sababu utu wa Kiswahili na hisi ni kitu kingine. Ubuntu, yani maisha ya watu wa jadi imekuwa tamaa juu na wivu juu, na hivi vitu vinazuiliana na maisha yanasonga. Lakini maisha ile au maisha yale ambayo yanasonga na wivu na uchawi kupinga tamaa ni maisha ambayo hayana nafasi ya upendo. Wacha tuseme hivi, hapa kwa maisha hakuna nafasi ya upendo, sababu ukiingia kwa jamii hii ambaye inaongozwa na mapambano kati ya tamaa na wivu, yule ambaye anasema na kupenda anachukuliwa anadanganya. Hakuna nafasi ya upendo sababu inafahamika kila mtu anachopenda ni yeye mwenyewe na anachojaribu kufanya kujiendeleza yeye mwenyewe. Maisha aina ile ndiyo Biblia inatuambia juu yake, na inapotuambia juu yake inatuambia jinsi ya kupambana nayo, jinsi ya kujiepusha naye, jinsi ya kuibadilisha ili isitutawale. Lakini badala ya maisha haya ambayo inalazimisha uoga wa wivu, inatakikana tuingie maisha mengine ambayo inakuwa kumcha Mungu. Hiyo tunagundua kwa mfano tukifungua Wakorintho wa pili 6 na 7, 17. Kwa hiyo pole, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba yenu, nani mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Kwa hivyo kiini cha suluhisho wa maisha hayo ambayo mababu zetu walikuwa wanaishi ni tokeni kati yao, mkatengwe nao. Ndivyo Bwana akawaambia watu wake. Na hiyo ambayo tunakuta Wakorintho wa pili 6:17 inakuwa na mizizi tangu zamani. Kwa hivyo tukifungua Mambo ya Walawi 20 na mstari 26 tutakuta asili ya haya maneno. Nani mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu. Tokeni kati yao, tokeni kati yao ili muwe takatifu. Mtu mtakatifu ni mtu aina gani? Ni yule mtu ambaye amejitenga na mambo ya dhambi ya dunia hii, amejiweka kando. Usipojiweka kando, utakuta maneno ambayo najaribu kuwafunza watu hawatayasikia, sababu wanajua kila mtu ambaye anaongea juu ya upendo ni upendo wa kudanganya. Tunatakikana tutoke ndani yao, na tofauti na mababu wetu ambao walikuwa wamcha uchawi, sisi tunatakikana tumche nani? Tukifungua Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 mwanzo wake imeandikwa hivyo: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Alafu tukifungua Yohana ya kwanza waraka 4:7 mpaka 8 tunakuta hali ya huyu Bwana ni ipi? Kumcha Bwana Ni kinyume na vile nimesema, kulingana na maisha ya jadi, ukisema nakupenda watu wanakudharau, wanafikiri unawadanganya. Lakini kumcha Bwana ni kuheshimu ule upendo. Sababu gani? Sababu Mungu ndiyo upendo. Yohana wa kwanza 4:7-8. Maandiko hivyo, wapenzi, wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Usi upendo hukumjua Mungu, sababu Mungu ni upendo. Ili tumjue Mungu, tujitenge na wale ambao kila ambacho wanaogopa ni wivu, yaani uchawi. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Kwa hivyo ndivyo wafuasi wa mwana wa Mungu wanajitenga na maisha ya wale watu wengine ili waanze kuaminiana, kweli huyu mtu anaye upendo. Tutoke kwao. Tutoke kwao. Mahali ya mwisho ambapo nataka nisome ni mrefu kidogo, Mathayo 6. Hapo Yesu anafunza vile maisha inakuwa tukijitenga na watu wengine, kuishi katika neema ya Mungu. Yaani hatuishi tena katika tamaa ya dunia. Mathayo 6:24 nitasoma mpaka 33. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali, yani Mungu na tamaa. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Sasa tofauti na ile maisha ya zamani, kila mtu aliona lazima nijitetee kila kitu, nitamani vitu vingi, sababu hakuna mwingine ambaye atanijali. Na Yesu anasema tusitamani mambo hayo, Mungu atatupa tukimcha Mungu. Yaani tukiruhusu upendo uingie kati yetu, mambo yatakuwa tofauti. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono moja? Kujisumbua, yani kuweka tamaa mbele, inatusaidia kweli? Haitusaidii, sababu mimi nikitamani kitu fulani, huyu pia anatamani, tutapigana, lakini hicho kitu bado ni hicho hicho tu. Bado ni maisha ni yale yale, lakini sasa inatawaliwa na hali ya kushindania kila kitu. Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Sasa maua ya mashamba, kila ua inajitokeza mwenyewe, hapigani na maua mengine, na ndivyo mfano wa sisi kuiga. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Naona mataifa huyatafuta hayo yote. Haimaanishi ni dhambi kufanya biashara, haimaanishi ni dhambi kufanya kazi. Lakini ikiwa lengo lako ni kusema mimi nafaa nipewe, mwingine ni simjali, mwingine ni mpinzani wangu, na ni uoga wako wa uchawi peke yake kinakuzoea, wewe bado uko kwa mambo ya mataifa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, Na hayo yote mtazidishiwa. Bwana sifiwe. Haki yake, ufalme wake wa Mungu, wa upendo, wa kutoka penye mambo ya dunia ambayo inaweka tamaa dhidi ya uchawi, na tuingie kwa mambo ya Mungu ambaye ni neema tele. Tusimame ili tumwombe Mungu.